Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Tukiwa kwenye siku ya sita kwenye kumi la mwisho, sawa na mwezi 26 katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, dalili ya kwamba Ramadhani kwenye maandalizi makali ya kututoka na kusafiri kwenda kututokea ushuhuda namna tulivyotangamana nayo. Ndugu zangu katika imani, ni kumi la kuzidisha visimamo, japokuwa visimamo vatakiwa siku zote katika siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Visimamo vya usiku ambao at-tarawihu min qiyamil layl, tarawihi ni katika kisimamo cha usiku. Watahajjudu min qiyamil layli, na tahajjud ni katika kisimamo cha usiku. Kwa nini vikawa visimamo vya usiku? Lianna tarawiha hiya salatu allati tusalla jama'atan fi layali Ramadhan. Tarawihi ni sala inaosaliwa kwa jamaa katika masiku au mausiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ni katika qiyamul layl. Asema al-Imamu al-Qahtani rahimahullahu fi nuniyatihi, asemaje? Wasiyamuna ramadhana fardhun wajibu, na saumu yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni faradhi ya wajibu, ni faradhi ni wajibu. Wa qiyamuna almasnunu fi ramadhana, lakini hapa nahitajika niseme fi Ramadhani ili ushuke kuzuri mchungo wa mashairi, japokuwa kikaida ni kutemka fi Ramadhana. Wasiyamuna ramadhana fardhun wajibu, na saumu yetu ya Ramadhani ni faradhi ni wajibu. Wa qiyamuna almasnunu fi Ramadhani, na kisimamo chetu kilichosunishwa katika mwezi wa Ramadhani. Inna tarawiha rahatun fi lailihi, tarawihi hakika ni raha katika usiku wake. Wa nishatu kulli uwaijizin kaslani, na ni uchangamfu wa kila mwenye kulemewa, mtu ajiz kaslani, mvivu, hupata nashati kwa tarawehe. Wallahu ma jaala tarawiha munkaran, na pia nasa wallahi ma jaala tarawiha munkaran, na hapa kwa Mungu Qahtani asema hakuifanya tarawehe ni yenye kupingwa, illa almajusa wa shi'ata shaitani, isipokuwa majusi wenye kuabudu moto na mashia mashaitani ndio wanaopinga swala la tarawih. Kwa hivyo at-tarawih min qiyamil layl, na kwa kuwa siku za kututoka shime sasa katika kuihatimisha kwa wema. Fa fi riwaya, katika riwaya, fi riwayati sahih, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba, yoyote mwenye kusimama Ramadhani hicho kisimamo kwa imani na kwa ajili ya kutuma radhi za Mwenyezi Mungu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa dhambi zake zilizochangulia. Ni upi wakati wa swala ya tarawih ndio utahakikisha kwamba kwa katika kisimamo kweli cha usiku? Wa waktuha, na wakati wake, min ba'di salati al-isha, ni kuanzia baada ya swala ya isha, ila tului alfajri, mpaka kutoka kwa alfajiri. Wa fi'luha akhiru al-layl, na kuifanya kwake hii tarawehe mwisho wa usiku, afdalu min fi'liha fi awwalihi, ni bora zaidi kuliko kutenda kwake kulifanya kwake mwanzo wa usiku. Haikusema wakati wake ni baada salati al-isha, isha ni usiku, ndio hii ikawa ni qiyamul layl. Kuna na atahajjudu min qiyamil layl. Atahajjudu ni swala gani? Huwa alqiyamu fi jawfi llaili, Ni kusimama katikati wa usiku. Idha nama rajulun fi llaili, alalapo mtu usiku, wa baada qiyamihi, na baada ya kusimama kwake, kutoka kwake kwenye kulala, yusalli wa yutiru, husali kisha akaleta na witri. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa neno lake Mtume rehma na amani zimshukie, ij'alu akhira salatikum billaili witra, ifanyeni swala yenu ya mwisho ya usiku ni witri. Witri iwe ndio swala yenu ya mwisho. Wakad dhakara Allahu azza wa jalla, na hakika ametaja Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka, almutahajjidina, kuwataja wenye kuswali swala ya tahajjud. Faqala lahum, kasema kuambia wao, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wacha Mungu wenye kujikinga na maasi, wacha Mungu fi jannatin wa uyun, watawekwa katika mabustani na chemchem za maji. Akhidhina ma atahum rabbuhum, watapokea na kuchukua yale walopewa wao na Mola wao mlezi. Kwa nini? Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, wao kabla ya hapo walikuwa wacha wema. Katika jumla na miongoni mwa mema yao, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa ni uchache sana kulala usiku, kwa kuwa husimama wakafanya visimamo vya usiku. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na katika nyakati za daku huwa wakifanya istighfari, ni usiku huo. Wakad hatha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ala qiyami al-layli, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akahimiza juu ya kisimamo cha usiku. Waraghaba fihi, akatilia raghaba sana kwenye hili la kisimamo cha usiku. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume ziwe juu yake rehma na amani, alaikum biqiyami llaili, jilazimisheni na kisimamo cha usiku, tarawehe hizi, tahajjud zote min qiyami llail, jilazimisheni na qiyamul llail. Kwa nini? Fa innahu dabu salihin, kisimamo cha usiku ndio mienendo ya wema, qablakum, kabla yenu, na hufaa watu kuwaiga wema waliotutangulia. Wa qurbatun ila Allahi, na kisimamo cha usiku ni ukuruba mtu wa kujikurubisha kwa Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mukaffiratun lisayiati, na ni yenye kufuta madhambi. Na tuko kwenye mwezi wa sana mtu kufutiwa madhambi kwa kupata rehma zake sana mwezi mzima, na kupata maghfira sana na kuwatoa kwake huru na moto. Kwa hivyo ni mukaffiratun lisayiati. Wa munhatun anil ithmi, na ni yenye kufuta madhambi na kupinga madhambi. Wa mutridatun lidai anil jasad, na visimamo vya usiku hufukuza magonjwa mwilini. Na kila mmoja ana mashtaka yake, na kila mmoja una kivumi chake anachohisi kulingamana na afya yake. Yenye kuondosha matatizo hayo ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa ibada. Waqala alayhi salatu wassalam, na akasema Mwenyezi Mungu, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atani Jibrilu faqal, Jibrili alinijilia mimi na akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayitun, ishi utakavyokuishi utakufa. Faman asha alfan au alfaini fala budda min yawmin yasiru ila alqabr, mwenye kuishi miaka 1000 ama 1000 hapana budi siku moja ataenda kaburini. Kwa hivyo Jibrili akamwambia Mtume Muhammad, ishi utakavyoishi wewe ni maiti, innaka mayitun wa innahum mayitun. Wa ahbib man shi'ta, na mpende utakaye kumpenda, fa innaka mufariquhu, utafarikana naye, ima utamwacha kwa kunchangulia ama atakuwa atakuchangulia. Wa'mal ma shi'ta, tenda utakavyokuchenda, fa innaka mujzabi, utalipwa kwa unalolichenda. In khairan fa khairan wa in sharran fa shar. Wa'lam, pahala pa kutolea dalili, Jua ewe Muhammad, anna sharafa almu'mini qiyamuhu billayl, sharafu ya mu'min, utukufu wa mu'min ni kisimamo chake cha usiku, wa izzuhu, na izi yake na nguvu zake, istighnauhu anin nasi, ni kule kujitosha kwake na watu. Ndiyo izi. Ukitaka kujiezi, jitosheleze kwa watu, uwe umemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na qiyamul layl hii kuambiwa wa'lam anna sharafa almu'min qiyamuhu billayli, kwa sababu qiyamul layli jalisu salihin, kisimamo cha usiku ni kikao cha vachu wema valokaa kunong'onekea Mola wao mlezi, kuzungumza na Mola wao mlezi. Ndugu zangu, ni katika ni mwisho mwisho wa wadaa wa kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye siku ya 26. Shime shime kwenye visimamo, tuhatimishe kwa salama. Mwenyezi Mungu atujalie min alfaizin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.